Naishi na the surrounding, kulikuwa na gari nyingi sana za Subaru zilikuwa zimewekwa huko. Wananchi na mimi ndio walinisaidia, wakaanza kupiga hizo Subaru mapicha. Wakati hizo Subaru ziliona zinapigwa picha, wakapotea. By the time the media was arriving, hizo Subaru zilikuwa zimepotea. My life is in danger. I need to be protected as a leader, as a woman leader in Kiambu County. And I demand to be protected because I have the privilege given to me by the Constitution of Kenya. Ya mwisho, tuliona vile kuliendelea kule Kasarani, Mwiki, kanisa ya PCEA. Tuliona vile kulifanyika kule Olkarau wakati tulikuwa tumeenda maombi. Tunajua vile kulifanyika kule kanisani wakati wa kesha ya kurusha mwaka ya 2025 kule Nyandarua. Tear gas inarushwa kwa makanisa, mawe inarushwa kwa makanisa. Tuliona hata Nyeri pale ACK wakati kulikuwa na sherehe huko ya kumwapisha bishop. Kuna vijana walienda kwa hiyo kanisa na wakapigwa mawe. This is becoming very, very scary. That now we have no respect with our churches, we have no respect with God. We can send goons to any place to prove our political might. And this is going to attract the wrath of God. I am calling upon the President of the Republic of Kenya, who is the chief executive of the Republic of Kenya. You must rise up to the occasion and prove to us that you are the Christian you claim you are. You must prove to us that you are really the Christian that you have always told us you are. Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCEA Mwiki, hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need you to rise up and condemn that. Mimi nilikuwa natangaza kwa redio mwaka wa 205 na 206. Mimi nilikuwa mwanaharakati 207 na 208. Na mimi ninajua ni nini ili happen. Ile kazi tumeanza, zile shughuli za siasa tumeanza saa hii ni kama tunarudi pahali tulikuwa mwaka wa 208. Wakati kulikuwa na political unrest and civil war on matters political intolerance. I am requesting that it is time for us to go back to the drawing board. We must be sober. It is not about politics. Hawa watu hawakulangi siasa. Hawa watu wote wanakula maendeleo, hawakuli siasa, si ndio? Sasa it's time for us to stop those dirty politics and focus on helping our people and reviving our economy. Kwa hivyo sasa, kwa sababu tumeongea na DCIO, tumeongea na wale wamesimamia maneno ya ulinzi Kiambu County, we have spoken with the county commissioner Bwana Nkatha, nimeongea na the regional criminal investigation officer Dr. Mugambi ambaye anaishi Nyeri, na nimemweleza ya kwamba Githunguri tunataka amani na Githunguri mama alindwe na wafanyikazi wa CDF na.